Jordan, natamani kukujua zaidi, ila usinifikirie vibaya tafadhali.
Oh, hakuna shida sister.
Nikukataza usiniite dada. Napenda zaidi kuita jina langu, Huba.
Sorry, mimi kama nilivyotambulishwa na cousin wangu. Naitwa Jordan and I'm study NIT. Niko mwaka wa pili sasa. Nadhani hivyo tu Madam Huba.
Vipi kuhusu mahusiano yako?
Kwa sasa naweza sema nipo kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini. Ila in short, I'm single.
Mtu akitazama machoni anaweza kukuamini kwa haraka mno, lakini sura yako inaonyesha dhahiri kuna kitu unanificha.
Unajua kila mtu ana uhuru kuzifanya hisia zake vile anavyomtazama mtu. Wewe unahisi hivyo, ila uhalisia haupo hivyo.
Vipi kuhusu ukaribu wangu kati yangu mimi na wewe? Hautaweza kuleta shida yoyote?
Hapana, mbona hata mimi ninao pia rafiki wengine wa kike. Ondoa shaka Madam Huba, hii haiwezi kuwa na tatizo kabisa.
Ndani ya ndoto zangu, hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa.
Oi, kama vipi tumcheki yule mshikaji mwanangu, anaweza akafanya jambo au unasemaje mwanangu?
Kaza mwanangu. He, unataka aone kama tunamshobokea nini? We vivyo babu. Alafu yule kuna kitu amekilenga hii. Kama hujamsoma. Sasa hatutaki kukurupuka kwenye hilo jambo. Takiwa tuwe makini sana.
Au sio mwanangu?
Hey, mjini hapa vya bure vinagharimu mzee. Utakiponza kisamvu.
Ah, kama vipi mwanangu tumteme, tufanye tu mambo yetu.
Mimi sina shobo na mtu. Ndio maana nilikuwa sina hata mpango kusikiza zile tantalila zake.
Nimekusoma mwanangu, mikazo muhimu, mambo ya kisamvu sio poa kaka.
Ndio jishikilie sasa boy. Yaani mtu hawezi kutoa tu anakuja from nowhere akupe pesa kirahisi eti kisa unaimba vizuri. Mbona si watoe wengine huko? Eh? Haja tutoe sisi. Wewe ujiulizi, utumii. Wapo watu wazuri sana, wako wengi sana wanajua kuimba mzee wangu. Au katuna mimi na wewe ndo tunajua kuimba sana. Oh, use your brain man nigga.
Sema nini mwanangu? Jicho lako la tatu liko imara sana, linaona mbali kinoma.
Kitu gani unazungumzia wewe? Tutazinguana mwanangu. Unajua mimi sipendi dharau.
Sasa kwa nini tuzinguane damu yangu? Mimi sijamaanisha kama ulivyomaanisha mzee.
Bwana damu yako nani hapa? Kausha huko.
Nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu, hisia, hisia za kweli moyo.
Vipi ndugu yangu? Mbona yule kijana wangu amenipigia simu anasema amemfukuza kazi. Kuna shida gani?
Kijana wako nimemfukuza kazi kutokana na tabia zake chafu. Kwanza kabisa hana adabu. Yaani kaja juzi tu hapa, kashaanza kuwa mdokozi humu ndani. Pesa zinapotea kiholela holela. Chakula kikipikwa mara aseme, "Oh, mimi sijazoea kula chakula vya mjini, nipikie senene si senene." Aisee, nimeshindwa.
Alafu vile vile humu ndani Huba mnakaa wengi. Ungeangalia kwa sababu yule mgeni kafika, inaweza ikawa kuna mtu mwingine ameanza tabia za udokozi.
Humu ndani hamna mtu mwenye tabia ya udokozi. Hata ukiacha pesa mahali popote utaikuta, na hata ikitumika mtu huwa anasema.
Na ulipomfukuza ameelekea wapi?
Sijui atakuwa ameenda wapi.
Okay. Kuna kijana mwingine nitakuletea.
Hakuna neno, ila asiwe tu mwenye tabia kama huyu aliondoka.
Hawezi kuwa na tabia kama zile. Tena ni wa huko huko anapotoka yule msukule wako pale getini. Nadhani sasa mtaelewana lugha.
Yaani nikija kukuoa Blina, hautakaa ukifua nguo kwa mikono.
Bali nitakuwa nikifua kwa miguu au?
Hapana, nitakununulia yale ukitumbukiza nguo pa zinatoka zimeshajifua.
Kazana kuota ndoto zako za mchana hivyo hivyo ukiwa umesimama wima.
Alafu Blina, Unajua mimi ugonjwa wangu ni wanawake weupe, yaani nimesha kuwa hodari wa kukesha na kuwaza wewe kila siku.
He, makubwa. Wewe unapi mlinzi akalala? Yaani uache kukesha ukilinda, ukesha ukimwaza Brina. My dear, pole sana.
Usinifanyie hivyo bwana Brina.
Hebu toka bwana, nitakusemea sasa hivi kwa madam.
Yaani wewe kitu kidogo. Madam, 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 nitakukomesha. Ngoja nipate likizo niende nyumbani. Nikirudi hapa wewe ndo utakuwa unanililia mimi.
Nenda kuzimu kabisa. Ila Brina umpati ngo.
Sawa, wewe ngoja tu tutaona.
Kwani sasa hivi kipofu? Nenda bwana na mkofi yako kama kifuu cha nazi. Kofia lako lipo kama hili.
Nabo jana dogo bukobo mama lendeje. Eleza shida yako.
Baada yako kijana.
Yaani wewe ni mtu mzima lakini hauna akili. Yaani umetoka huko kuja kuniambia mimi habari yako kijana. Hicho ndicho kilichokuleta hapa?
Madam Huba yupo ndani?
Ndiyo yupo. Ila akasema hataki usumbufu, kichwa chake hakipo sawa.
Naomba nikaonane naye, na mambo muhimu sana kuzungumza naye.
Hakuna cha mambo muhimu. Kasema nisiruhusu kuingia mtu yeyote humu ndani.
Usiku
Hata ukiniangalia kwa jicho la huruma, humu hautoingia. Rudi ulikotoka.
Kimya cha moyo, sauti yako.
What about this?
Uwe mbali au karibu bado.
Acha kuongea sana kijana.
Uliyenipa maana mpya ya kupenda, na kama dunia itabadilika, mimi sitabadilisha moyo wangu, kwa sababu kila pumzi ninayo.
Haya ndo mambo sasa. Ingekuwa wanane wanakuja kwa adimu, sita mshahara wangu nitapokea, kumbe na nitarudi mimi Shinyanga nikiwa bosi wewe.
Hisia za
Karibu.
Asante sana.
Hisia zinaniita kila saa.
Naweza kumwona Madam Huba tafadhali?
Alikuwa amepumzika. Ngoja nikamwangalie chumbani kwake.
Okay.
Hisia, mapenzi haya hayaishi kamwe. Hisia, oh, hisia zangu kwako.
Kasema anakuja.
Asante sana.
Karibu, nikuletee juice, maji au soda?
No, thank you for caring. Asante sana.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo, tabasamu lako likafuta mawingu yote, kila hatua yangu ikafuata mwanga wako, nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia.
Habari Huba, samahani nimekusumbua.
Yaani mwanaume sio muelewa kabisa yani. Sijui niongee lugha namna gani uweze kunielewa yani.
Cool down mami. Hebu naomba ukae unipe dakika chache tu tafadhali. Leo wala sikuja hapa kama ambavyo umenizoea. Please, please Huba. Sit down.
Haishi kamwe. Usiku ukifika, jina lako naita.
Kwanza nikuombe radhi kwa namna ambavyo nimekusumbua siku zote hivyo Huba, lakini si kwamba hata mimi nilikuwa nikifurahia hii hali.
Ni kwa sababu ya upendo na mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo kwako. Japo moyo wako umekuwa mzito sana kupokea hisia zangu, lakini nikueleze tu Huba, wewe kwangu utabaki kuwa mwanamke mwenye thamani siku zote katika maisha yangu. Hisia nilizokuwa nazo kwako sio hisia tu za kimiemko tu kwako Huba, bali ni hisia zilizojaa upendo wa dhati, upendo ambao unatoka chini ya mizizi ya moyo wangu. Bito si mwanaume tu anayekupenda, bali ni mwanaume anayetaka kukufanya uwe mwanamke mwenye thamani kubwa na heshima ya vazi la mwanamke aliyethaminiwa na kupewa heshima katika uso wa hii dunia. Huba, najua sina nafasi yoyote kwako, najua hunipendi, huna hisia zozote kwangu, lakini naomba uchague mwanaume ambaye hatakutoa machozi. Chagua mwanaume ambaye atazithamini sana hisia zako na kukuheshimu pia.
Wewe ndiye sababu yake.
Nakutakia kila laheri katika mahusiano yako na somebody kipara guy. Lakini nitumie pia muda huu kukaribisha kazini. Najua uko katika muda wako wa mwisho wa likizo.
Hisia, milele nitakupenda.
Unakaribishwa muda wowote ambayo utaona kwamba hisia zako zinanihitaji.
Milele nitakupenda.
Nice day, boss lady.
Simu yako imenistua sana. Kuna tatizo gani?
Wala hakuna shida yoyote Mr. Msuya, ila nimefikiria lile swala ambalo ulinishauri. Sasa naona ni muda sahihi wa kulizungumzia.
Unamaanisha nini Huba?
Kuna mtu anahitaji nimgaie baadhi ya share zangu kwenye kampuni.
Oh, upo sahihi sana Huba. Bila shaka atakuwa sio mtu mwingine bali ni ndugu yako Plaki. Unajua Plaki ameshakuwa sasa, na nadhani ndio muda sahihi kwa ajili ya kujipanga, kujiendeleza kimaisha.
Hapana Mr. Msuya, sio Plaki.
Sio Plaki? Nani huyu?
Hisia zinaniita kila saa, hisia, wewe ndiye sababu yake.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.